Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Mama Tiffah.
Mama Tiffah anazidi kupewa heshima
Sawa.
kutokana na mambo makubwa ambayo anayafanya na aliyafanya na anazidi kuyafanya na atayafanya mbeleni.
Sawa sawa. Siku zote. Kwa maana yake wanaosema kwamba Zari the Boss Lady hana ustaa ni Afrika Mashariki tu hapa Tanzania, Kenya, Uganda wanamjua sana, lakini sehemu zingine hawamjui, ni uongo.
Uongo.
Kwa sababu inaonekana pia hadi kwa anapewa heshima ambazo hata pia anapewa akija Bongo anapewa heshima ambayo pia anapewa kwenye nchi zingine. Kwa hiyo unajua ilikuwa ni mwaka gani, si mwaka juzi alipopewa kwamba alikuwa anatakiwa akawe mtu wa tuzo kina Maspetu ni nini, ilikuwa ni Marekani sijui.
Marekani yeah.
Unaona mtu mpaka anatambulika kule. Unajua yule ni mtu mkubwa sana. Si mtu wa kumsema tu anajulikana hapa. Zari ana umaarufu sehemu nyingi tofauti tofauti. Sawa, huenda hapa ni sana.
Lakini
Yaani hapa wanamfuatilia sana kuliko sehemu zingine, wale watu wanamfahamu sana. Yaani kwa mfano akishuka tu Zari huyu hapo, unakuta airport, labda South Africa airport wanamshika tu kawaida tu, sawa sawa. Lakini Tanzania ana umaarufu zaidi, lakini pia anakuwa anajulikana kwenye vitengo maalum vikubwa. Sio kitoto.
sasa kuna hii hapa inaitwa Opulent inaitwa Opulent Model South Africa. Opulent Models South Africa.
Sawa?
Jamani, hili ni tamasha ambalo linatoa mamodo ambalo linafanyika huko South Africa na Zari the Boss Lady bwana sasa hivi wako kwenye hatua ya finali.
Sawa. Okay.
Sasa Zari the Boss Lady amepewa fursa ya kufika pale kama official pia judge ambaye atatoa maamuzi fulani fulani kuhusiana na mamodo ambao wataenda kuchukua taji, au sio?
Sawa. Kwa hiyo atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanasema huyo anafaa, huyo hafai. Sawa.
Sasa hii inaitwa ni bigger, better and stronger. Kwa Kiswahili tunasema ni kubwa zaidi, bora na imara.
Sawa.
Anasema kwamba inatupa furaha kubwa kukuletea tangazo hili lifuatalo. Anasema kwamba wewe utakuwa ni official judges ambao watakuwepo kwenye Opulent Model South Africa Grand Finale mwaka 2022. Tunapenda sana kukukaribisha Zari the Boss Lady aka Zarina Hassani, na kwamba tunapenda sana kukukaribisha one and only Zarina Hassani aka the Boss Lady, Zari the Boss Lady akaweka mabano kwenye tamasha ambalo ni Opulent Models South African Family.
Boss. Okay.
Anasema kwamba mwanamke huyu, wakaanza kumwelezea sifa zake.
Sifa zake. Mzijue.
Anasema yeye ni mama, lakini vile vile ni mwanamuziki, lakini vile vile ni nyota wa televisheni ya ukweli au tunaita ni reality show TV.
Sure. Okay.
Lakini vile vile ni brand ambassador, ni influencer, lakini vile vile wanasema ni mfadhili na mfanyabiashara.
Sawa.
Ni mzaliwa wa Uganda na amekulia huko Mzanzi.
Mzanzi. Sawa.
Anasema alirekodi wimbo wake wa kwanza kabisa mnamo mwaka 2007. Baada ya kutoa, alizidi kutoa vivutio vingi kweli kweli vya mziki ambavyo aliwapatia mashabiki zake. Alipokea tuzo nyingi kadha wa kadha, ni pamoja na video bora ya mwaka kutoka Afrika Mashariki kwenye tuzo za Channel O Africa.
Kuna tuzo kubwa sana.
Na msanii bora pia alipata, ya kwanza ilikuwa ni video bora ya mwaka ya video ambazo zilifanyika kwa wasanii wa Afrika Mashariki.
Sawa. Sawa.
Lakini vile vile alipokea msanii bora wa kike wa mwaka, unaona, katika tuzo pia za Channel O, unaona. Lakini vile vile ni mfanyabiashara maarufu licha ya kuwa mkurugenzi wa Brooklyn City College hapa Afrika Kusini, lakini vile vile ni mfanyabiashara,
Kwenye biashara. Okay.
unaona.
Wana mambo mengi sana.
Anasema mwaka uliopita, mwaka jana yani, aliteuliwa katika vipengele mbalimbali katika tuzo za Kiafrika za burudani za kijamii na kuibuka mshindi wa mjasiriamali bora wa mwaka, lakini vile vile mwanamke bora wa mwaka.
Sawa. Okay.
Anasema kwamba mbali na hapo akajivuta na kuingia katika reality show ambayo itaruka Netflix inayoitwa Young Famous and Africans ambacho hiyo reality show inakuja soon hivi karibuni.
Okay. Hizo ni sifa za Zari.
Wakasema tafadhali sana, tafadhali sana Zarina Hassan aka Zari the Boss Lady kwenye Opulent Models South African Family.
Okay.
Unaona?
Sawa.
Hapo ndo ilikuwa mwisho wa kumuelezea.
Kwa kumuelezea Zari the Boss Lady. Kumbe 2007 ndo katoa ngoma yake ya kwanza. Miaka miwili baadaye Diamond akatoa ngoma yake ya kwanza. Ambayo ilimpeleka mjini.
Manake huyo anaweza kumwambia Diamond si mastaa kitambo.
Ya mziki haujui, sio hivyo. Unajua mimi nimechukua tuzo kitambo sana. Kali kabisa.
Hatari. Sasa kwamba hapa amechukua tuzo ya the best East African, amechukua tuzo ya the best East African video of the year kwenye African Channel O Award, lakini vile vile ni best African artist katika pia tuzo za Channel O Music Award.
Video of the Okay. Sawa. Kafanya mazuri sana, kafanya makubwa sana. Kwa hiyo Zari kumbe yeye vitu vingi sana kwenye mziki, yani hamwambii chochote. Ndio maana kwamba yeye kwenye game yupo, kwenye star yupo siku nyingi sana. Ndio maana hata kipindi kile anaandika ule ujumbe wa kumwacha Diamond, anasema kwamba nimekuwa kwenye game hili kwa muda wa miaka 12. Lakini mpaka leo nimeona sasa drama zimekuwa ni nyingi, bora tusitishe mahusiano na huyu kijana. Hiyo ni Zari the Boss Lady anapewa mwaliko. Naona hapo Zari kwenda lazima kwa sababu
Sasa unaona mpaka mposti.
mpaka wameamua kuposti, alafu wamemuelezea kiheshima kwamba yani nyie ndio mnanijua vizuri, na uone kuna vitu vingine hawavijui, walitamani Zari waviongeze, lakini artist hapo kidogo Zari naona amefurahia kwake, sio kwamba yes Boss Lady kapewa heshima yake na akaweza kuelezewa vizuri zaidi kwamba ni mpambanaji, ni mwanamke ambaye anajituma, si hivi na vile, mambo mengi sana. Hongera bana sana, hongera sana Zari the Boss Lady kwa sababu unaendelea kuaminisha na kuonyesha wale watu wanaosema kwamba Zari hana kitu chochote, una kitu ambacho ni tofauti na wao ambao wanakuongea.
Alafu unajua ameposti hivi ili watu waone kwamba bana kuna vitu ambavyo sijawahi kuvielezea lakini kuna watu wanajua.
Wajue mimi kitambo sana. Yeah. Kwa ndani kabisa. 2007 nikachukua matuzo nini, kwa mimi najua sana. Muziki ni sio kama muziki mimi labda ulinishinda, nilikuwa na uweza niamua tu kuacha. Unajua sio kama nyie wasanii mnaimba imba, lakini hata tuzo zenyewe hamjawahi kupata. Zari the Boss Lady tayari sana. Hivi asivi za
Wanasema mwaka jana alitajwa katika tuzo za African Social Entertainment Award na akaibuka mshindi wa Entrepreneur of the Year, lakini vile vile Sophisticated Woman of the Year.
Sawa. Mzee tulileteaga hizo tuzo baada ya kupata.
Tuwaletea. Unaona?
Tayari sana.
Yuko vizuri. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.